Bwana ni aje mzee?
Poa, mambo vipi mzee?
Fresh, uko poa?
Uko poa.
Waka nini masalmasi mengi nini kwenye
No more things. Unaelewa vitu vidogo hivi.
pesa zinaongea hapa.
Ah, sio pesa. Umaridadi, unajua unasema umaridadi huficha umaskini. Yeah.
Leo ni birthday ya Mocco Genius. Nataka tu nifahamu kidogo mahusiano yaliyopo kati ya Abbah Process pamoja na Mocco Genius. Ukitoa tu kwamba yeye kuwa producer, labda pengine mna kitu chochote ambacho mnashare, labda alikuwa mwanafunzi wako kwa namna moja ama nyingine.
Moko mimi naweza kusema kwamba he is my brother. Unajua eh? Ni ndugu yangu sababu way back tushakutana la kama miaka 7, miaka 6 iliyopita mimi nilikuwa kwenye studio inaitwa Natal Records. Then mimi Mungu aliponijalia ku step ahead kupata studio yangu kutoka Natal, nilimwachia yeye. Yeye ndiye alikuwa producer ambaye anashikilia Natal baada ya mimi kutoka pale. So I feel very proud. Mimi nimetoka kwenye game, najulikana, nafanya vizuri. Yeye bado hayuko kwenye industry, naye kaja kwenye industry, watu wanamjua sasa hivi, he's doing a very good job and we are here all celebrating his life, our lives. So mimi nasikia vizuri kwa sababu inaonyesha kwamba ni jinsi gani amepush kutoka kule, kwa sababu let me tell you one thing, eh? Kutoka kule sio rahisi kufika hapa. So mi naamini mtu yote anatoka kule kuja huku, basi ujue ana push, eh? Ana fight, anafanya kazi kwa bidii. Mi naamini hivyo. So mi nampongeza kwa sababu najua alipotoka. Yeah.
Moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo maproducer wanakuwa wanakutana nazo ni kuwa na studio zao. Lakini sasa hivi kwa Tanzania tunaona kunakuwa na kasi kubwa sana ya maproducer kuwa na studio zao. Wewe ni moja kati ya maproducer ambao walianza akiwa studio ya mtu, lakini sasa hivi una studio yako. Nataka kufahamu imekuwaje rahisi kupiga hatua sana kwa maproducer wa sasa hivi? Ni kwamba wasanii wameanza kuwaelewa au kuna michongo mingine ambayo mnapiga nje ya kufanya kazi tu za wasanii, let's say kama matangazo na nini?
Yote ni ipo katika kujielewa, kujua wewe ni nani, inabidi ukae wapi, inabidi uende wapi. Yani yote hiyo ipo kwenye kujielewa zaidi. Unaelewa vizuri eh? So nadhani sasa hivi tunajielewa kwamba okay, dunia imebadilika na sisi tunaondoka sehemu duni sana, tunaondoka kwenye maisha duni, tunajua nyumbani tunadaiwa nini. Unaelewa vizuri? Tunabidi tupambane zaidi kufanya vizuri nyumbani kwetu, kufanya watu wa nyumbani wawe wajihisi poa, lakini pia sisi kuonyesha kwamba mtaa umetufundisha vizuri. Unaona vizuri? So hivyo. Kwa hiyo nadhani tuna deni kubwa sana. Mtu huwezi kujifeel okay ukiwa kwenye studio ya mtu. Lazima uwe na studio yako, uoneshe kwamba umefight, uoneshe kwamba unajielewa ili pia kufungua mianya mingine ya wewe kukua zaidi. Yaani nadhani hiyo ni hatua ya kwanza ya ukuaji. So from there unaweza ukakua zaidi. Unaona, kama mimi hapa nimefungua ofisi yangu, so namiliki wasanii wangu sasa hizi. Unaona vizuri? So it means hiyo ni hatua ya kwanza ya kunajielewa, kujua wapi unataka kwenda. Yeah.
Abbah ni kati ya maproducer wachache ambao wanapata royalties kutoka kwa wasanii ambao wanafanya nao kazi. Niko tofauti na hilo?
Exactly.
Unafanya kazi na Darasa, unafanya na Maua Sama, lakini pia unafanya na Marioo. Hao wote ni wasanii ambao wanarekodi kwa Abbah, lakini anapata kila kitu ambacho kinaingia pale. Nataka kufahamu uliwezaje kutengeneza hii system ambayo imekuwa ni ngumu sana kwa maproducer kufanya hivyo. Pengine ulikuwa na hela sana ukaamua kufanya hivyo, mlikaa chini mkasema kwamba okay, let's do this ili mwisho wa siku kila mtu aweze kunufaika.
Mimi nadhani ni kwenye kujielewa zaidi, kujua mimi ni nani na kipi nahitaji sasa hivi. Unajua majukumu yanaongezeka. So nilikuwa naangalia namna gani kazi yangu inaweza ikawa source of income ya kwanza ili nisijute kuwa na kipaji. Kwa nikasema ili nifanye hivi, kuna pia nchi ambazo zimeendelea kuna namna ambavyo wao wanaongoza kazi zao. Nijaribu kuangalia, okay, kumbe wao wanafanya moja, wanafanya mbili, wanafanya tatu. So inabidi kazi yangu iwe hivi. Kila ninachokifanya kinachoenda kirudi kina faida. Lakini pia usimsindikize mtu kwenye utajiri. Unapofanya kazi na mtu, it means yeye itamfaidisha na wewe umeshiriki kwenye kufanya hiyo kazi ili yeye iende kumfaidisha. Ikimfaidisha wewe inakuacha na nini? Ni swali la kujiuliza. So nikasema kwa nini nisifanye kitu ambacho kitufaidishe wote? Nafanya lakini najua kwamba yeye anapata faida, at the same time na mimi napata faida. Kufanya tu kazi na wasanii kwa kulipa hela haitoshi. Nikasema inabidi nitafute watu ambao nikawa na lebo, nikawamiliki, nikafanya kazi, tukapata royalties. Lakini nikasema sasa hivi sina uwezo wa kuwa na lebo mwanzo, lakini na uwezo wa kuwa na msanii kwamba permanent, kwamba huyu ni msanii wangu nafanya naye kazi. Kwa hiyo nikatengeneza trust kwa wasanii kwanza. Akina Maua Sama, akina Darasa, akina nani, akina Marioo, sikuwa na uwezo wa kuwa manage. Lakini nikasema naweza nikawa team.
Na team tukafanya vitu vyetu, tukatafuta ugali, Mungu akaingiza riziki zake. So ilikuwa hivyo. So nikaamua kutengeneza ukaribu na watu, wasanii kadhaa, tuka match chemistry, tukajaribu kutafuta maisha kwa njia hizo. Tukaelewana, tukatengeneza mipango, bwana tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi, mambo yawe poa. Ikawa hivyo, Mungu amebariki, hela zinaingia, kidogo hicho tunagawana riziki zetu, mambo yanaenda. Yeah.
Sasa hivi Aba ni mtu ambaye anafanya kazi na Harmonize. Tumeona umefanya naye kwenye Pain ya kwenye album ya Afro East. Lakini tunaona ukaribu umekuwa mkubwa sana kati ya Aba na Harmonize. Nataka tu kufahamu hii bond imetengenezwa vipi? Ukiacha mbali producer, najua producer wako wengi pia.
Unajua Harmonize ana cope na kila mtu eh? Harmonize yuko in touch na kila mtu. Almost maproducer wote ambao wa Bongo wanafanya kazi na Harmonize, ambao wana positive perceptions, wengi wanafanya kazi na Harmonize. Harmonize hana shida na mtu, unajua. So mimi nafanya naye kazi kama vile ambavyo maproducer wengine wanafanya naye kazi. Yes. Mimi niko karibu na Harmonize kama vile ambavyo mimi nipo karibu na msanii yeyote kwenye industry, kwa sababu he is positive guy. Unaelewa vizuri. Mnaweza mkakaa mkashauriana, mnaweza mkakaa hivyo. So that's all. Hakuna kitu kingine kikubwa zaidi ya yeye, kwa sababu ni positive na yeye ni mhangaikaji na mimi ni mhangaikaji. Tunatafuta maisha, unamshauri, mnashauriana, unajua vizuri. Mna cope. Yeah.
Harmonize ni mtu ambaye amepiga hatua, haswa ana exposure tuseme kuliko wewe, kutokana na watu ambao amekutana nao na muziki wake pia. It means kuna vitu vingi sana ambavyo mna share. Nataka tu kufahamu kwa mtu ambaye amfahamu Harmonize. Harmonize ni msanii wa aina gani? Labda mtu anaweza akajifunza pia kupitia maneno yako ambayo utazungumza kupitia Rick Media.
Naweza kusema Harmonize mazingira ambayo yamemkuza kuanzia labda alipotokea, asili yake, watu ambao amekutana nao kwenye maisha, amekaa nao kwa muda mwingi, labda mazingira yake, yeye mwenye akili yake imemfundisha poa sana kuwa yeye wa leo ambao sisi tunamuona, unaelewa vizuri. He's humble, anaelewa kwamba haya maisha mnatafuta, mshirikiane vipi, mpushi vipi muziki muwe sawa na vitu kama hivyo. So he's a very cool guy, yani huwezi kujuta kuwa naye, hata ukiomba ushauri anakupa ushauri mzuri na vitu kama hivyo. So yani ni kijana mpambanaji. Kiufupi ni kijana mpambanaji. Mpambanaji yoyote kwenye maisha hawezi kuwa mchoyo wa mawazo, hawezi kuwa mchoyo wa kitu chochote ambacho anaweza kusaidia. So hivyo, yeah.
Wewe hujakutana na zile mambo ambazo nasema kwamba Harmonize anavimba nini, hujakutana nazo sababu kwa sababu producer mkubwa.
Unajua kuna sehemu tofauti tofauti. Mimi ninapokutana na Harmonize, sikutana na Harmonize kama mshabiki anakutana na Harmonize. Nakutana na Harmonize kama we are business partners. La vizuri. Mi producer, yeye msanii. So tunakutana kwa sababu ya kazi, lakini pia maisha mengine ya nje ya kazi yanaendelea. So sidhani kama na kama ninavyokuambia, he's a very cool guy. Yaani sio mtu huyu ambaye labda watu wanamuona au wanadhani. Yeah.
Swali langu la mwisho kwako Aba. Aba, una familia watu wangapi pale? Nikimaanisha ma producers wale wachanga ambao wanaenda. Namsikia Kapipo pale kwa Aba, lakini pia watu wanamsikia The Mixing Killer. Tumeanza kumsikia kwa Aba. Watu wakawa wanasema labda The Mixing Killer ndo Aba mwenyewe.
Yeah, sure. Yeah, okay. Mimi pale studio kwangu nina studio mbili. Nina studio ya kufanya kazi ya kutengeneza beats nini, kufanya production ya kawaida na kuna kuingiza vocal na kila kitu, lakini pia nina chumba cha mixing na studio nyingine ya kufanya kwa ajili ya kufanya mixing. Hiyo studio kwa kufanya mixing yuko Mix Killer ndo anafanya mixing, ambaye mimi nilianza kufanya naye kazi kabla ya watu hawajaanza kumwamini. Unaelewa vizuri? Mimi naambia njoo tushirikiane, tunashirikiana kwenye mixing, tunafanya vitu vikubwa na vitu kama hivyo. Na nikaona ni mtu msikivu, ukimwambia kitu anaelewa, mkifanya kitu mfanya kwa ushirikiano. Nikamwambia, afu ni rafiki yangu way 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 back. Unaelewa vizuri? So na mimi ni kijana mpambanaji. Napenda kujaribu kufanya kama napata chochote ambacho napata kwenye muziki, basi watu wanaonizunguka pia wapate hivyo hivyo. So nilikuwa najaribu kutengeneza team ambayo mimi nitapata kidogo na watu wengine watapata, tutapata wote, maisha yataenda. Ndio maana nikamtengeneza Kapipo. Kapipo ni mdogo wangu kabisa.
Tumbo moja.
Watu hawajui, ni mtoto wa mamangu mdogo kabisa, yani toka nitoke na mamangu mzazi. Lakini pia nimekaa naye tangia yuko mdogo, amekaa kwetu. So it's like my toka nitoke brother. Unaelewa vizuri? So yeah, hivyo. Kwa hiyo tumetengenezana, tunasikilizana, bwana, haya maisha tupambane, tuone mambo yanakuwa vipi, kidogo kidogo chetu tunakula na vitu kama hivyo. So iko hivyo, kwa tuna Kapipo pale na The Mix Killer ambaye ni Yankees Morento, ambaye watu walikuwa wanajua kama Yankees Morento before. Watu wanafanya naye kazi hawampi credit. Unaelewa vizuri? Kashafanya kazi nyingi sana kwenye industry, lakini watu hawampi credit zake. Mimi nikaja nikamwambia, sikiza, mimi nakutengeneza hiyo nitakutengenezea hiyo identity ya The Mix Killer, ile ni sauti yangu. Mimi nimerekodi. Nikamwambia mimi nitakurekodia hii.
Hii ndio itakuwa identity yako from today. Ili at least watu wakisikia wajue huyu mtu fulani, nawe pia kama kuna riziki Mungu akuandikia upate. So baada ya mimi kuanza kuweka kwenye kazi zangu, watu wakajiuliza huyu nani? Nikamwambia unaona impact. Watu nao kuna watu wako hapa hapa nasema kuna maproducer wa Bongo, kuna maproducer ambao walikuwa wanawafanyia kazi Young Kiz, alafu hawa appreciate. Young Kiz akitaka kuweka sign ya The Mix Killer hawataki. Mimi nilikuwa naambia na mpush, waambie waeke. Hawataki, lakini nikamwambia sikiza, acha mimi nitumie kwenye nyimbo zangu, niweke, wataitaka hiyo sign. Sasa hivi leo hii wanataka sign, oh tuwekeni na vitu kama hivyo. Watu hawajui ku appreciate vitu. Kazi, riziki ni za kugawana. Wewe unapata nafasi ndogo ambayo unapata kwenye industry yako au kwenye jamii yako, jaribu kumshika mkono na mtu mwingine, mweke kwenye platform, uone yeye kesho atamsaidia nani. Yeah, that's all.